We go.
Na.
Okay. Kwa majina naitwa Salha Azizi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Binti Salha Foundation. Na leo hii tumekutana hapa kwa pamoja tukishirikiana na Martin Kadinda pamoja na taasisi zingine kama Bright Jamii Initiative, High Initiative, Mwanamke na Uongozi, Global Peace Foundation, Hope for Young Girls, Dare for Progress, Dexterous Tanzania pamoja na Tamasha na Glaring Future Foundation. Lengo letu lilotufanya mpaka tumewaita leo hii ni kuwatangazia wanahabari pamoja na wanajamii ikiwemo wadau wa masuala ya elimu na wadau wa maendeleo kuhusiana na kampeni yetu ya Mvalishe Akasome. Kampeni yetu hii inajikita kukusanya sare za shule kwa ajili ya watoto wa kike ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtoto ambaye ana uniform nyumbani kwake zaidi ya moja, au mtoto ambaye ana uniform ambazo zilimruka, au ambaye ameshamaliza shule, sisi tunakusanya hizo uniform kuanzia za primary mpaka za sekondari kwa ajili ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira duni. Na katika kufanikisha hili tumeita wito wa wadau pamoja na wanajamii ili kuona kwa namna gani tunasaidiana kuweza kusukuma gurudumu hili la kuwasaidia watoto wa kike kufikia malengo yao kupitia elimu. Na tuna mpango wa kufikia watoto 500 ndio target yetu, lakini kama tutavuka target tutashukuru. Lakini zaidi tunapokea zaidi ya mahitaji ya sare za shule. Kama mtu yuko tayari, kama ni mdau, kutoa zaidi ya sare za shule, mahitaji mengine ya shule kama taulo za kike, madaftari, vitabu, kalamu, tutapokea, tuko tayari kupokea na kuzifikisha hizo sare za shule. Kwa Dar es Salaam mnaweza kuzileta kwenye ofisi za Binti Salha Foundation zilizopo Ilala, mtaa wa Arusha, na kwa maelekezo zaidi unaweza kupiga namba 0736 12 24 36. Na kwa wadau ambao wako tayari kutuma tu pesa kwa ajili ya kusaidia kampeni hii, tunapokea kuanzia kiasi cha shilingi 500 mpaka zaidi kulingana na namna ambavyo umeguswa. Na namba ya kutuma hicho kiasi ni 0735 130 120, na jina litasoma Mvalishe Akasome. 0735 130 120. Na kwa watu wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu kampeni yetu inalenga kuwafikia watoto au wasichana wa shule za msingi na sekondari kwa mikoa mitatu, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Dodoma. Kwa hiyo wa Dodoma watatuma au kufikisha mizigo yao kupitia taasisi ya Glaring Future Foundation ambayo ipo Kisasa karibu na La Liga, au unaweza kupiga simu namba 0735 217 217, 0735 217 217. Kwa hiyo kwa pamoja tunaomba ushirikiano wenu wadau, wanahabari, kuipeleka mbele hii ajenda, kwa sababu tupo katika wiki ya maadhimisho ya siku ya vijana na sisi ni vijana, tumekusanyika kwa pamoja kuona kwa namna moja au nyingine tunashirikiana kupeleka maendeleo ya taifa pamoja na maendeleo ya malengo ya maendeleo endelevu ya dunia yanafikiwa ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo kupata elimu bora ni sehemu ya malengo hayo, na sisi tumejitoa kuona kwamba tunahakikisha watoto wa kike wanapata elimu bora. Asante.
Mimi kama mbunifu wa mavazi ninagundua kwamba tuna mchango mkubwa sana kuweza kurudisha kwa jamii kile ambacho tunakuwa tunakipata kutokana na kazi tunazozifanya. Hatuamini kwamba umaarufu peke yake is enough. Utakuwa maarufu pale unapoweza ku give back to the society ambayo inakuzunguka. Kwa nimeungana na Binti Salha Foundation pamoja na NGO ambazo ziko kwenye meza kuu. Lengo letu kubwa ni kwanza kuboresha mazingira ya mtoto wa kike pale anapokuwa anakwenda shuleni, kwa sababu wote tumezoea tukiwa wadogo, unapokuwa na uniform mpya lazima unajiona you are better. Yani kabla hata hujafika darasani unajiona kwamba wewe ni bora zaidi ya kitu kingine chochote ambacho kinakuwa kinakuzunguka. Kwa hiyo tunaamini kwa mtoto wa kike kukosa uniform ni jambo ambalo kwanza, kumbuka ni mtoto wa kike kwamba anahitaji kuhudumiwa. Unajua mtoto wa kike, mtoto wa kiume hata ukiwa mdogo unaambiwa jikaze wewe, lakini unapokuwa mtoto wa kike kwamba hakuna excuse ya kumwambia mtoto wa kike ajikaze. Na ajikaza vipi kuweza kupata uniform? Kwa hiyo tunaamini kwanza atakapopata uniform tunamjengea uwezo wa kuweza kufikiri vizuri anapokuwa darasani, kuweza kushiriki. Unajua hata tukienda hata kwenye vikao vya familia, ukiwa umevaa umependeza, unaonekana kidogo una akili kuliko hata mtu mwingine. Kwa hiyo tunataka mtoto wa kike kwamba ajiamini, yeye ni bora, ana thamani, na tunataka kumjengea mazingira kwamba huu msemo kwamba mtoto wa kike awezeshwe, asiwezeshwe tena. Yaani kwamba ukishaanza kujiwezesha mwenyewe unapokuwa shuleni, tayari tunatengeneza better society. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunatakiwa tufikishe pisi 500, tupo na uniform 500, lakini kwa yote ambaye ataweza kuguswa zaidi akatuchangia hata tufikishe 1000, 2000, 3000, kwa sababu sisi nilianza kwa kutoa uniform 2 kwa wanafunzi, tukapata wadau ambao tuwezesha tukapata uniform 6, lakini tunavyowapelekea Hawa vijana ambao tumewagusa, tunagundua jamii sivyo vile ambao tunaifikia sisi tukiwa mbali. Yaani unapoenda unaona kwamba kuna maisha magumu zaidi ya yale ambayo tunayafikiria. Kwa hiyo tunataka kuboresha jamii yetu, tunataka kuwa na Tanzania tofauti sana. Yaani tushapewa elimu bure, basi tuwasaidie na watu waweze kupata hata uniform, kwamba unakuwa na elimu bure, una uniform bure, obviously utaweza kufanya vizuri darasani. Asanteni.